Hello guys, how are you today? Are you good? Are you fine? Okay, my name is Teacher Kidaha. Naitwa Teacher Kidaha. Karibu tena katika somo la leo. Kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu ya YouTube, tafadhali subscribe ili kuendelea kupata masomo mengi na tofauti na yenye kusaidia kwa haraka zaidi katika safari yako ya kujifunza lugha ya Kiingereza. Leo tunazungumzia wakati tunasema wakati uliopita unaoendelea. Wakati uliopita unaoendelea kwa ufupi zaidi, namna ambavyo unaweza ukajifunza kirahisi, ukaelewa kirahisi hii aina ya tense au aina ya nyakati. Kwa mfano, naweza nikatunga sentensi nikianza na kiwakilishi cha I kwamba nilikuwa, I was, nilikuwa. Maanake I inaenda na was ukiwa unazungumzia wakati uliopita unaoendelea. Okay, kwamba nilikuwa, I was, ama labda nilikuwa napika, I was cooking. Kwa hiyo unapoanza na labda I was, kitenzi kinachofuata kinakuwa na ing, kikiashiria kwamba tukio basi lilikuwa likiendelea ama lilikuwa ni endelevu. Kwa mfano, I was playing, nilikuwa nacheza. I was running. Mtu mwingine anaweza akasema I was cook, I was play. Wengi sana wanakuwa wanachanganya. I was run, akimaanisha kwamba nilikuwa nakimbia. Kwa hiyo ni lazima uongezee ing, japo si kila kitenzi kinakuwa kinaongezewa ing, hata kama ukiwa unazungumzia wakati uliopita unaendelea. Kuna baadhi vinakuwa havibadiliki au vinabadilika kabisa, vinakuwa katika hali tofauti, lakini asilimia kama 80 hadi 90, basi mara nyingi vitenzi ambavyo vinakuwa vipo katika sentence inayoelezea tukio ambalo limeweza kupita, ambalo liko katika hali ya mwendelezo, basi vinakuwa na ing ndani yake. Kwa mfano, he was cooking. Sentensi ya kwanza hapa chini hapa, he unachukua he unajumlisha na was unamalizia na kitenzi kwamba alikuwa anapika. He was driving. He was driving, alikuwa anaendesha labda gari. They were crying, walikuwa wanalia, labda ni watoto, we don't know, hatujui. It was raining. It was raining. It was raining, ilikuwa inanyesha. They were crying, walikuwa wanalia. They were sleeping. Unajua ukianza na they ni tofauti na unapoanza na he. Kwa kuwa walikuwa ni wengi, kwamba they maana yake tunazungumzia watu ni wengi, kwamba they walikuwa. Kwa hiyo tunatumia hii were kuashiria kwamba sentence ipo katika hali ya wingi. Hata ukienda kwenye hali ya kawaida kwamba kwenye sentence ambazo zipo katika hali ya kwamba present continuous tense, wakati uliopo unaoendelea, zinakuwa na they are. Wingi wa are ni were ukiwa unazungumzia wakati uliopita, hiyo are inakuwa ni were. Lakini ukiwa unazungumzia wakati uliopo na unaoendelea, labda katika hali ya umoja, labda I am, labda he is, tuseme he is cooking, kwamba anapika. Basi unapozungumzia wakati uliopita unaoendelea inakuwa ni he was cooking, alikuwa anapika. Sentensi ya mwisho hapa chini, Kidaha was writing, Kidaha alikuwa anaandika. Badala ya kutumia kiwakilishi, basi mimi nimetumia jina, kwa hiyo ni sahihi pia, sawa. Na imekuwa ni was kwa sababu mimi ni mtu mmoja.
Okay, thank you guys, thank you so much. See you then. Bye bye.